Pale visiwani Zanzibar jana, ulikuwa usiku fulani hivi mgumu kweli kwa matajiri wa Dar es Salaam Azam Football Club. Safari itakuwa ndefu kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam ni lisaa 1.5. Sasa sijajua leo itakuwaje hapo. Na Simba Sports Club wameendelea kuwa wababe mbele ya Azam Football Club baada ya jana kuwakandamiza goli 2-0 na kuwafanya sasa kufikisha michezo mitatu wakishinda yote, hakuna sare wala kupoteza. Sasa bwana, vijiji viko mbalimbali Tanzania. Tunahamia kwenye kijiji cha Amani Zanzibar, ambapo kijiji hicho bwana jana kilikuwa kina makocha wawili, Fadlu Davids na Rashid Twasi wa Azam Football Club. Azam wakikubali mabao mawili. Tuanze kwanza kumsikia Fadlu Davids na Rashid Twasi.
It means a lot to win a derby always, but we have to be really structured in how we analyze the game. And the first half was very good. We, in terms of our pressing traps, it worked out really, really well where we won balls, where I think we should have scored 2 or 3.
Ina maana kubwa kwetu kushinda dabi na tulitazamia tulivyouendea mchezo. Kipindi cha kwanza kilikuwa bora, namna tulivyokuwa tunashambulia kwa mitego na kupata mipira, nadhani ilibidi tu tumefunga 2 au 3.
It was very interesting for me to see how long we will be able to keep the intensity. And 3 days between a very intense match against Al Ahly Tripoli.
Nilifurahi namna tulivyoweza kutunza ari ya mchezo kwa muda mrefu, na ikiwa kati ya siku 3 dhidi ya mchezo mgumu wa Al Ahly Tripoli.
It took its toll in the second half. That is why I made a triple sub. But still, the players.
Mambo ya
Firstly, I am very angry because this is not the result.
Kile alikuwa amepiga Jean Charles Ahoua, ikataka kupigwa na Kibu D.
Kaupiga.
Yes, alipiga na kipa akauchomoa, lakini hakuchomoa sana. Ngoma huyo hapa akaweka kambani.
Ukianza na situation ya magoli, goli alofunga Ateba, of course binafsi sikupata engo ambayo iliniridhisha kuiona vizuri ilikuwa ni offside au sio, lakini mwamuzi alikuwa na nafasi, msaidizi namba 1 Mohamed Mkono, wa kuitafsiri vizuri kwa sababu alikuwa yuko eneo la tukio. Lakini binafsi engo nilizozipata hazikunitosha kujiridhisha kwenye goli la kwanza kama kulikuwa kuna offside. Lakini execution ya Ateba sasa, namna ambavyo aliweza kuugadi mpira akaulinda. Tunasema kwenye kulinda mpira unatakiwa ukae katikati ya opponent na mpira. Kwa hiyo Ateba alikaa yeye katikati, mpira akauweka kushoto, Pascal Msindo akamweka kwenye bega lake la kulia, akabembea mpaka kwenye boksi, akashindwa kuchukua mpira. Lusajo Mwaikenda anakuja, Ateba akampunguza. Goalkeeper anakuja, execution yake ya mpira akazitafuta nyavu za juu, sehemu ngumu sana kwa goalkeeper kwenda kuudaka mpira wakati uko kwenye one on one situation. Ateba ni mshambuliaji ambaye kwenye mechi alizocheza chache tu hizi amejidhihirisha ni mchezaji wa aina gani. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana kasi, anao ubunifu wa kumpunguza mpinzani ili ajitengenezee nafasi ya kuscore. Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza alofunga jana yeye, kama mshambuliaji wako hana nguvu, maana yake asingeweza kwenda na ule mpira mpaka ndani ya 18. Alafu Pascal Msindo yuko begani anabembea. Cha pili, kama mchezaji wako hana kasi, maana yake mabeki wa Azam wangeweza kujiregroup wakamkuta wakamnyang'anya mpira. Lakini Ateba alikuwa ana kasi, alikuwa ana nguvu, alafu alikuwa na skills, alikuwa na ubunifu. Kaingia kwenye boksi, kampunguza Lusajo Mwaikenda ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya kublock ule mpira, akampunguza kipa huyu hapa amekuja. Alichokifanya akamchagulia upande ambao goalkeeper alijua hataweza kufika. Kwa hiyo goli la Ateba lilikuwa lina mchanganyiko wa nguvu, kasi, ubunifu na maarifa. Hivyo vitu vinne vimemfanya Ateba jana amefunga lile goli katika hali ambayo mashabiki wa Simba wamelifurahia. Lakini kwangu mimi Ateba ameonyesha tabia za kiushambuliaji wenye hatari, mshambuliaji hatari na anayejua boli. Yani eneo kama lile amefika kwenye box, imagine angekuwa mtu mwingine angepapalika kupiga mpira na pengine angembabatiza Lusajo Mwaikenda. Lakini composure aliyokuwa nayo akampunguza Lusajo Mwaikenda, alafu akaweka mpira kwenye neti. Confidence ya kiwango kikubwa, uwezo mkubwa Ateba kwangu mimi nafikiri kama ataendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga au kutengeneza nafasi, anawezekana akawa ni miongoni mwa best signs za Simba za msimu huu alizozifanya. Lakini ukienda kwenye goli la pili, mwamuzi aliwaonea Azam FC. Lile lilikuwa ni offside dhahir kwa sababu Ahoua wakati amepiga free kick, Kibu Denis alienda akaupiga kichwa ule mpira, goalkeeper Mustafa Mohamed aliucheza, lakini wakati Kibu Denis anauconnect ule mpira kwa kichwa kwenda kwa goalkeeper, wakati huo tayari Fabrice Ngoma alikuwa yuko kwenye eneo la kuotea.
Kuwa kwenye eneo la kuotea sio tatizo, hiyo ni unaweza kusimama kokote. Tatizo linakuja unaponufaika kwa kuingilia mchezo ukiwa kwenye eneo la kuotea au umetoka kwenye eneo la kuotea kwenda kuingilia mchezo. Kwangu mimi goli la pili liliharibu mchezo kwa sababu Azam licha ya kwamba walikuwa wako nyuma kwa goli moja, lakini hawakuwa wanacheza vibaya kwamba wamekuwa dominated labda hawatengenezi nafasi. No, Azam timu yao ilikuwa inaendelea kutembea, ilikuwa inapiga pasi, inafika mpaka mwisho, umalizaji unakuwa butu. Kwa hiyo kwangu mimi mwamuzi jana kwenye maamuzi ya goli la pili ndo aliharibu kila kitu pale kwa upande wa Azam. Lakini mchezaji ambaye inawezekana azungumzwi sana Ahoua ni mchezaji ambaye amekuwa na muendelezo kwenye ligi. Amekuwa na goal involvement 5 mpaka sasa na ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye ligi kuu mpaka sasa. Kabla ya mechi ya jana alihusika kwenye magoli 4, assist 3, goli 1. Jana goli la Ateba assist imetoka mguuni kwake, na niwapongeze wachezaji wa Simba kwenye goli la Ateba kwa sababu build up imetokea kwa beki wa kulia baada ya move kuanzia kwake, imepenetrate katikati kwa Mutale, wamepita katikati, wamelazimisha, kafanya one touch pass Jean Ahoua. Mchezaji mwenye maarifa makubwa ya mpira wa miguu ndio huwa ana uwezo wa kuriski kwa assist kwa pasi kwa kugusa mara moja mpira. Wachezaji wengi atataka kutuliza alafu angalia apige, lakini yeye kwa sababu alikuwa anajua yuko wapi Ateba, yeye akajua Ateba yuko kwenye bega langu la kushoto, alichokifanya ule mpira umefika, akafanya one touch pass. Jean Ahoua ni mtu ambaye haimbwi, lakini kwenye ligi kuu mpaka sasa yeye ndiye mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi na ameonyesha kwa nini alistahili kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita wa ligi kuu.
Sawa sawa.
Regardless na namna ambavyo Azam waliweza kupoteza mabao mawili kwa Sports Club, lakini hawakuwa na mchezo mbaya kiasi hicho. Azam kidogo walikuwa tofauti kwenye mchezo wa jana, kwa maana ya kwamba aina ya pasi ambazo walikuwa wanazipiga, build up ambayo walikuwa wanaifanya, lakini namna ambavyo walikuwa wanajaribu kuwa contract Simba. Yani kuna nyakati ambazo ulikuwa unaona sorts of Iddi Nado, namna ambavyo alikuwa anachelea chelea kuenda kwenye maeneo fulani, kwa maana ya kwamba ili kusudi kuwe kuna wachezaji wanafanya contraction, wanatoka kwenye eneo lile ambalo wangeweza kuwa wanalinda, wanamsogelea kutengeneza concentration kwenye eneo lake, ili kusudi atengeneze wigo mpana kati ya mstari wa mwisho wa ulinzi na ule mstari na eneo la goalkeeping, ili kusudi waweze kupenyeza mipira. Haikuweza kuwork out kwa kiasi hicho, kwa sababu wakati wanacheza aina hiyo ya football bado walikuwa wanapiga pasi nyingi kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho. Unapokuwa unapiga pasi nyingi, unconcentrated player anarudi kwenye concentration kwa sababu anakuwa anaona maamuzi yako ni yapi. Kwa hiyo lilikuwa tu ni swala la kuongeza kasi. Kwa hiyo kilicho cost Azam kwenye mchezo wa jana ni delay. Yani walikuwa na delay kwenye matukio mengi. Hata ukitazama aina ya mabao ambao waliweza kufungwa ni delay. Mpira wa haraka haraka, zile pasi ambazo zilipigwa kwenye bao la kwanza mpaka kufika eneo la mwisho, walidelay kuweza kwanza kuwahi kummark Ateba, lakini pia ukiachilia kudelay kuweza kuwahi kummark Ateba, walikuwa wanaruhusu ile mipira inapigwa kwa kasi, wenyewe wanashindwa kuintervene mchezo. Mwisho wa siku Ateba kaumiliki. Kwa hiyo kipindi wanaanza kutafakari wafanye nini, akawa yeye ana ubora zaidi na kuweza kufunga. The same applies kwenye bao la pili. Mpira ule ambao unakuja kupigwa na Kibu, kuna delay ambayo iliweza kutokea, mchezaji kuweza kuenda kucheza ule mpira, alikuwa ni Fuentes Mendoza, kutompa uhuru wa Kibu kuweza kuwahi ule mpira. Yeye akawa basically anataka kuwahi kwenye eneo la goalkeeping kuweza kulinda eneo. Mwisho wa siku akamruhusu Kibu kuweza kupiga ule mpira. Though rebound ilikuwa kwenye eneo ambalo sio uwezi ukalaumu sana, walikuwa wanajaribu kucheza offside trick, ingawa haikuweza kuwalipa kwa sababu bao lili count. Kwa the end of the day wakapoteza mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa bora at some point, though ule ubora wao walishindwa kuutumia ili waweze kuushinda mchezo.
Nafikiri kuwa kuna swali jana watu walikuwa wanajiuliza kwa nini kocha kaopti kumchezesha Kelvin Kijili alafu ndani yuko Shomari Kapombe. Jana kabla ya mechi hapa, kwa wakati tuna preview mechi, nilisema kocha wa Azam FC atataka ku overload Simba kwenye eneo la midfield kupitia upande wa kushoto wa Azam, lakini upande wa kulia wa Simba. Na jana niliona Pascal Msindo, Faisal Salum, Saaduni, Dinado walikuwa wame overload upande ule.
Hata Idi.
Kwa hiyo mwalimu ku rescue situation, Fadlu Davids aliopti kumuingiza Kelvin Kijili kwa sababu beki wa Azam atajua kama mimi nitapanda sana, Kelvin Kijili ana mwendo, na zilitokea nafasi ambazo Kijili kweli alifika mpaka kwenye eneo la mwisho, lakini product yake mwishoni haikuwa nzuri. Lakini ukiangalia kimbinu, mwalimu wa Simba aliutegua mtego wa kwenye eneo la kiungo wa Azam FC. Aliopti kucheza na Debora pamoja na Ngoma. Ngoma alikuwa anacheza much deeper Debora anaweza kucheza kama box to box midfielder, kwa alikuwa anasogea juu.
Ngoma.
Kwa hiyo kuikwepa overload ya upande wa kushoto, lakini upande wa kulia wa kwao Simba wa Kapombe ndo akaopt kuweka Kijiri ndani. Kwa hiyo wakawa na viungo wanne, wana mix na viungo wanne wa Azam, kwa hiyo waliweza kuibalance hiyo. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids pale nilipenda namna ambavyo alicounter ile tactic ya kocha wa Azam FC.
Mwanzo mzuri wa Simba, mnaiona Simba ikifanya vizuri msimu huu?
Matumaini yapo, lakini ni mapema sana kuwahukumu moja kwa moja kwamba watafanya vizuri au vibaya, lakini matumaini ya kuiona timu imeanza kujipata mimi ninayaona.
Nilimzungumzia Fadlu Davids kwa namna ambavyo anakuwa anabadilika kulingana na mchezo. Kwa hiyo kwenye namna ambavyo amekuwa akibadilika kwenye kila mchezo ambao anauendea, inakuonesha kabisa kwamba kuna matumaini makubwa kwamba Simba atakuwa na uelewa ni nini inabidi nikifanye kwenye mchezo fulani. At the end of the day kuna kitu ambacho wanaweza wakakuofa.